We boss, wacha kusukuma wananchi hawa, ni wameniajiri kazi, wakae hapa karibu na mimi. Basi wananchi wa hapa Uriri, kwanza mimi nataka nishukuru sana kwa kunikaribisha hapa Uriri kwa mara nyingine tena. Wakati tulipanga safari ya Migori, nilisema liwe liwalo, lazima nifike Oria, kwa sababu nimepata habari ya kwamba nyinyi ni watu wa bidii sana. Hiyo ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa ili nione mpango ya soko. Mnajua tulikubaliana ya kwamba kazi ni kazi. Wale kina mama wanauza huko barabarani, wananyeshewa, wanapigwa na jua. Sasa tumesema watoke huko barabarani, sasa watakuwa na market yao hapa, watauza bidhaa zao kwa heshima na kwa njia ambayo inafaa. Tuko pamoja? Na kama serikali tumetoa pesa shilingi milioni 50 ya kujenga hii soko, na nimeambiwa na yule contractor, na huyo contractor yuko hapa, nimeambiwa mwaka miezi 1.5 hii soko itakuwa tayari, nyinyi mtaingia ndani muendelee na biashara yenu. Sawa sawa, tumekubaliana kufika mwisho wa mwezi ujao, end of next month, mtakuwa unauza bidhaa yenu kwa soko hii. Mimi vile vile nataka niwaeleze, sio hii soko peke yake tunajenga. Vile vile tunajenga soko ingine pale Oyani. Vile vile tunajenga soko ingine hapa Sibuoche. Vile vile tunajenga soko ingine kule Piny Owacho. Si ndio? Mimi nataka niwaambie hivi, na baadaye nitaambia wizara waangalie tujenge pia soko ingine kule Uriri mjini. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Nasikizeni. Hizi soko ambazo tunajenga sio hapa kwenu peke yake. Hii Migori tunajenga soko mpya 15. Tuhakikishe, na tumeweka pesa ya serikali zaidi ya bilioni 1.5 ya kujenga hizo masoko. Kuna soko imekaribia kukamilika kama hii. Kesho mimi naenda kufungua soko ambayo iko tayari kule Narok. Soko mbili tayari ziko tayari, tulianza kama hii. Kwa sababu tunasema hivi, hizi masoko ni ya muhimu kwa sababu inatusaidia kwa biashara ya vyakula na kuhakikisha kwamba ile mazao inatoka shambani, hatutaki iharibike barabarani. Hapa kwenye hii soko tutakuwa na storage, tutakuwa na cold room, tutakuwa na mahali ya kuuzia, na hiyo cold room itahakikisha kwamba nyanya ya wamama wetu haitaharibika tena, kwa sababu tutaweka ndani ya cold room. Tumeelewana jameni? Na nimekuja hapa makusudi kwa sababu saa zingine mwingine ananiambia imejengwa na kumbe bado haijajengwa. Hii sasa nimeona iko chonjo, ndani ya kabla ya mwisho wa end of next month hii soko iwe imekamilika, imepigwa rangi. Wewe governor upange vile wakulima watakaa hapo ndani waendeshe biashara yao, si ndio? Mimi naambiwa pia ile ya Sibuoche inaendelea, karibu inakamilika, imefika kiwango hii. Ile haijaanza ni ya Oyani na Piny Owacho. Hizo mbili tutaweka kandarasi, tuanzishe, tujenge, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nimekuja hapa Migori, mbali na hizo soko 15 zinajenga ikiwemo hii yenu, pia leo mimi nimefika hapa kwa sababu hii Migori ilibaki nyuma wakati wa kuunganisha wananchi na stima. Si ndio jameni? Hii Migori ilibaki nyuma kwa sababu mimi nimefika hapa leo na niko na waziri wa mambo ya stima, Bwana Opiyo Wandayi, na tumekubaliana Mnanielewa? Katika before December this year tumekubaliana ya kwamba tutaunganisha wananchi wa Migori manyumba zingine mpya 25,000 before the end of December this year. Na tumepanga pesa ya serikali bilioni 1.9, 1.9 billion ya kufanya kazi hiyo hapa Migori. Na huyu waziri wetu, waziri wa pesa, Minister of Finance yuko hapa, Bwana Mbadi. Nimemwambia kwamba hiyo pesa ya Migori nataka itembee chap chap, kwa sababu hawa Migori wamebaki nyuma siku nyingi. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Nimekuja hapa jambo la tatu, na hiyo jambo la tatu ni mambo ya barabara. Tuko na barabara hapa Migori ambazo zilikwama, kuna zingine mpya mmetuuliza. Sasa tumekubaliana na hawa waheshimiwa wenu. Gavana alikuja na wabunge wote, tukaketi chini na tukakubaliana ya kwamba hapa Migori tufanye affirmative action, kwa sababu walichelewa siku mingi. Tumelipa kwanza makontrakta milioni 700 last week na hiyo wiki ingine, na sasa tumeweka kwenye budget 2 billion shillings awamu ya kwanza, ili barabara za hapa Migori 18 ambazo tumekubaliana tujenge na tuweke lami. Tumekubaliana jameni, si ndio? Wakati nilikuja hapa muliniambia kuna barabara ya kutoka Stella hapo kwenda Gogo Falls pale kupitia Sibuoche iende mpaka Oyani. Hiyo barabara ndio tumetarget, that one must be complete, kwa sababu tunataka biashara iendelee sehemu hiyo. Vile vile tunajua nyinyi ni watu wafanyabiashara wa madini hapa Magalda hapa, si ndio? So hiyo barabara pia ya kutoka kule Migori town hapo Posta kuja inakuja mpaka hapa Makalda, si ndio? Hiyo barabara inapitia Nyarongi na inapitia Nyikendo. Hiyo barabara kutoka Posta, Nyikendo, Nyarongi mpaka Magalda, hiyo barabara pia tumepangia mambo yake, tuweke barabara ya lami. Tumekubaliana jameni? Na tuko na barabara zingine nyingi. Hata ile nilikuja wakati nilikuja Piny Owacho, kuna barabara tulikubaliana ili itoke pale Rapogi iende Piny Owacho mpaka iende Thimlich. Hiyo barabara sasa, si ndio jameni? Hata hiyo barabara iko katika mipango yetu ya hiyo barabara 19, 18. Tumekubaliana. Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya kilimo. Nyinyi ni wakulima wa maana sana. Mimi naona mashamba yenu mumejaza miwa, si namna hiyo? Lakini tuko na matatizo ya watu ambao wanachukua miwa yetu na hawalipi, si ndio? Pale Sony, kwa sababu ndio kampuni ya serikali, naambiwa ya kwamba ati wanatafuta pesa kulipa kutoka serikali, ati mimi nitoe pesa ya serikali niende nilipe wakulima wa Sony. Sasa swali mimi niko naye, hawa wakulima hawakupeleka miwa kwa, hawakuniletea miwa, si walipeleka miwa pale Sony? Sasa mimi nitatoaje pesa niende nilipe Sony na Sony walichukua miwa yao? Sasa mimi nimewaambia wale wameketi pale ndio management, nimewaambia ndani ya wiki 3 wawe wametoka hapo, tuweke management ambayo itahakikisha ya kwamba, si ndio? Hapana, haiwezekani hiyo. Sasa mimi nataka niwaulize, unajua kulikuwa na kampuni nyingine ilikuwa na kisirani kama hii ya Sony kule Mumias. Mimi nikaenda hiyo Mumias, mtu akajaribu kunizungusha, nikamwambia mambo ni matatu. Aidha nikufunge jela ama uhame Kenya ama ufunge safari hiyo ingine, si ndio?
Yaani wanajaribu kuniletea kisirani. Sasa sikizeni. Kwa sababu hiyo sasa tumenyorosha Mumias. Sasa wakulima wanalipwa every week. Wafanyikazi wanalipwa every month. Na for the first time December last year walilipa bonus kwa wakulima wa miwa. Sasa sikizeni. Sikizeni nyinyi watu wa hapa Migori. Hii kampuni yetu hii ya Sony, tutaweka management pale ambayo italipa wakulima on time, ilipe wafanyikazi on time. Na Disemba mwaka huu tunataka Sony ilipe dividends na ilipe bonus kwa wakulima wa miwa wa hapa Migori. Wawinjori, tunaelewana? Tunaelewana? Ama mnataka tuendelee na hii ambayo inarundika pesa ya wananchi? Ah, hapana, haiwezi kuendelea namna hiyo. Na mimi naambia hawa watu wa Sony, vile niliwaambia wale wa Mumias, mambo ni matatu, mjipange. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jambo la nne ambayo mimi nimekuja hapa, mbali na kilimo ya miwa na mbali ya kilimo ile ingine yote, tumepunguza gharama ya mbolea ndio tusaidie wakulima wetu wainuke, ndio tuweze kujenga uchumi wetu kutoka bottom up. Tumeelewana? Mimi vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya hii mambo ya Ziwa Victoria, si ndio? Hii Ziwa Victoria ni rasilimali kubwa tumepatiwa na Mungu, lakini we are failing to exploit the resources in Lake Victoria because we don't have the necessary infrastructure ya kusupport our fishermen and fisherfolk ili waweze kututolea samaki ya kutosha na tuwe na vifaa and infrastructure that is going to support our fishing. So leo mimi nimeenda kule Muhuru Bay na tumeanzisha pale paya. Kenya Ports Authority wanajenga paya kuanzia leo pale Muhuru Bay. Pia tunajenga pale fish landing site ambayo tutatumia milioni 150 ili tuwe na storage ya samaki, tuwe na processing ya samaki, tuwe na cold room ya samaki, ndio wale wavuvi wetu wasifanye kazi ya bure, alafu samaki ikitoka kule ziwani ikuje iharibike. Na hatujengi, nataka mnisikize vizuri, hatujengi peke yake pale Muhuru Bay. Tumekamilisha kujenga fish landing site pale Sori, na mimi nitakuja next month ku hand over kwa governor ndio apange wavuvi katika hiyo fish landing site ya Sori. Alafu tuko na fish landing ingine site hapa katikati. Naitwa nini wewe? Ile fish landing site ingine ilikuwa inaitwa nini hapo katikati? Got Kachola. Hapa katikati iko fish landing site ingine tuliambiwa hapo Got Kachola. Tumeelewana? Nimeambia Waziri Hassan Joho apange hizo fish landing site zote karibu 10 kutoka Muhuru Bay mpaka ya mwisho kule Siaya, zifanye kazi ndio tuweze kuunlock the potential that exists in matters fishing in Lake Victoria so that we can use it as an economic activity. We can get food security from fish and we can get business from fish so that we can use it to grow the economy of this area. Nyinyi watu mko tayari tuendelee hiyo barabara? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa. Nimekuja kazi ya barabara, nimekuja kazi ya masomo ya watoto wenu. Leo tumeanzisha pale institute ya kwanza ya kushughulika na mambo ya kilimo. Tumeanzisha pale Awendo. Tumekubaliana. Hizo kazi zote ni kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba. Tukakubaliana ya kwamba, na mimi nataka nijue watu wa Uriri kama mnakubaliana na sisi. Sisi tumesema na Raila Odinga hatutaki tena siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tunataka tuunganishe Wakenya wote watembee pamoja, tuweze kushughulika na mambo ya development ama mambo ya maendeleo. Siasa ingoje kwanza. Siasa wananchi wanajua vile ya kupiga kura 2027. Ni kweli ama si kweli? Si kura iko 2027?
Si kila kiongozi ataenda na scorecard yake. Yule amefanya kazi, si mnamwambia aendelee? Yule hajafanya kazi, si anaenda kulima ama anaenda kuvua samaki? Kwani iko shida wapi? Lakini kwa sasa tuungane sisi wote kama viongozi, tufanye mambo ya maendeleo, tujenge soko kama hii, wakulima wetu wapate mahali ya kuuza mazao yao, tujenge barabara, wananchi wapate uchukuzi, usafiri, wazalishe uchumi, tuunganishe stima, tuondoe giza, Kenya isonge mbele, na tusomeshe watoto wetu, na tuhakikisha kwamba mambo ya afya ni ile program ya SHA ambayo kila mtu anasajiliwa, ili tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anauza mali yake ama anauza shamba yake kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka bili ya hospitali yote isimamiwe na bima ambayo tumeweka ya serikali. Oria hoye! Uriri hoye! Migori hoye! Mnakubaliana na mimi na baba, jameni, tuendelee na maendeleo? Mnasema tuendelee na maendeleo? Tujenge masoko, tujenge barabara, tujenge stima, tusomeshe watoto, tufanye uvuvi, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya isonge mbele. Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, wale wanakubaliana na mimi. Very good. Bas, wale majamaa, wale mashamaa, mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya Wakenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. Ruto must go, it cannot be a manifesto. Hiyo manifesto ni manifesto ya chini sana, kwa sababu, ama namna gani? Kwa sababu wale watu wengine pale hawana mpango yoyote, ati mpango yao ni Ruto must go, na Ruto asipoenda mtadu. Ndio mimi nashangaa ati manifesto yao kubwa usiku mchana, Ruto must go. Mimi nataka wale watu wa Ruto must go niwaeleze, my friends, tafuteni sera ya kuuzia wananchi. Wananchi wanajua tumepanga mambo ya barabara, tunajenga. Mpango yenu ni gani? Ndio hii tunaendelea na affordable housing na masoko na hostels. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango na taratibu ya afya ya Taifa Care na mambo ya universal health coverage. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango ya ajira ya vijana hawa, mambo ya digital jobs, maneno ya infrastructure development, ile mpango yetu ya export of labor. Mpango yenu kwa vijana ya Kenya ni gani? Msituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana ama hatukubaliani bwana? Kwani hii must go si tumekuwa tukisikia? Si kulikuwa na wimbo ingine Moi must go? Si tulikuwa na ingine must go? Sasa iko kitu mpya hapo? My friends, be a bit innovative. Wachana kuwa na mambo ya upuzi. Tafuteni njia, tafuteni sera. This country can only be changed by leaders who have a vision and who have the courage to implement a vision that can transform our nation. You cannot transform this nation through shortcuts. Sijui kama tunaelewana jameni. Migori hoye! Migori hoye! Uriri hoye! Oria hoye! Wacha nimuite gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko atusalimie.
Joria untie? Joria uil? Joria umor? Ji adi momor oting'ane badgi ane badu tetete. Erokamano. Joria, odiechieng' ma kawuono e msafara ma nyocha wadhi kwayo rais mondo obi ka. Nyocha wakwaye nolim kuonde ka kuonde mabor mondo ne kaka kuonde moko dwaro maendeleo. Ne wadhi kode North Sakwa kamoro miluongo ni Alara Nyambija. Sani wachopo Ria ka, Miuru bende ne nitie, ber kose ok ber? Rais na waelewa Kwa hii msafara umeamua kutembelea wale wako mbali, wale wako pembeni, wale wa karibu na Lam uwatembelii leo, lakini utawatembelea siku ingine. Hao watu wa Oria wanahitaji mambo mingi sana na vitu vizuri. Mimi kama gavana wa hapa ningependa kukushukuru kwa hii matembezi ambayo imekuleta hapa, na mimi nakuambia ukiendelea kutembelea hao watu kila wakati, kila mwaka, hao watu ikifika 2027 mtasema nini? Kochopo 2027 uwacho nang'o?